Tumekuwa na mafunzo kwa siku ya leo ambapo tutaendelea mpaka kesho tarehe 4 mwezi wa 9 2025 katika ukumbi wa Dodoma Sekondari. Mafunzo haya yanahusiana na kwa vile vikundi ambavyo 28 ambavyo vikundi hivi vimesha fudhu katika michakato yote ya kupata mikopo na viko vinasimamiwa na benki ya NMB. Matumaini yangu kwa vikundi baada ya mafunzo haya ni kwamba tunatarajia sasa kwamba vikundi sasa watasimamia zile katiba zao kwa weledi, lakini pia tunatarajia sasa kwamba zile mipango kazi ya vikundi, malengo ya vikundi yatasimamiwa kama vile ambavyo maandiko ya miradi inavyoonyesha. Lakini pia tunatarajia kwamba shughuli za kikundi sasa, mapato na matumizi ya kikundi yatasimamiwa kwa uwazi, na tunatarajia kwamba kila mwanakikundi atawajibika kwa nafasi yake kulingana na walivyojiwekea kwenye katiba na kwenye mipango kazi yao na maandiko yao rahisi. Rai yangu kwa wanakikundi ni kwamba sisi tumewafundisha haya mafundisho kwamba wao sasa ni vyema wakazingatia. Kwa mfano, kuna mada mengine ambayo utunzaji wa kumbukumbu, kwamba tunaona basi hata zile nyaraka zao kwamba wazitunze, lakini pia wapeane mrejesho kinachoendelea kwenye kikundi. Lakini pia vile vile wao kama kikundi sasa ni kila mtu awe tunasema nini, awe mentors ama posta ni kwa mwenzie. Basi pale ambapo unaona kwamba kikundi hakifanyi vizuri, kinafanya vibaya, awe toe taarifa kwa wenzie wafahamu, na mara moja waanze kushughulikia zile changamoto ama lile tatizo.
Kwa majina naitwa Mariamu Ijinji, natokea kata ya Mbabala. Sisi tuna kikundi chetu kinaitwa Nyamiti Women Group ambacho tunajihusisha sana na swala zima la ufugaji wa kuku, kuku wa broiler, kuku wa kienyeji na kuku chotara. Lakini pia tunajishughulisha na swala la uchakataji kuku. Kuna kuku siku hizi wanaita kuku wa vindoo au kuku wa mezani. Tunajishughulisha na shughuli hiyo. Tunazo ofisi zetu mbili hapa Dodoma mjini, Chang'ombe na Nzuguni. Mafunzo ya leo ni mazuri. Kwanza tumekumbushwa kwa habari ya ile pesa unayoikopa, unatakiwa uifanyie kile kitu ambacho umekikusudia, usifanyie kitu tofauti na hicho. Kama mwanamke, najua wanawake tuna mambo mengi, huwa mtu anachukua pesa na anawaza kwenda kufanya kitu cha tofauti, hasa akikutana na kitenge, amekutana na kiatu ananunua. Lakini hasa mafunzo ya leo yametukumbusha kwamba tunapochukua hela tuifanyie lile lengo ambalo tumelikusudia, tusiipeleke hela kwenye kitu kingine.
Majina naitwa Karim Kamenya Dadi. Mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha Tuamke Vijana Group kutoka kata ya Chamwino, halmashauri ya jiji la Dodoma. Na kwa namna moja ama nyingine mimi ni mnufaika wa mikopo hii ya 10% ya halmashauri. Mafunzo ya leo ni mazuri kwa kweli, kwa sababu tulifanya application za mikopo. Lakini kuna baadhi ya vitu tulikuwa hatuna uelewa mpana zaidi kuhusiana na vitu hivyo. Kwa hiyo kwa mafunzo haya leo yametufanya tuweze kujua ni jinsi gani mikopo hii itatunufaisha sisi pamoja na vikundi vyetu, jinsi gani ya kusimamia miradi yetu, jinsi gani ya kutunza kumbukumbu, jinsi gani ya kuhakikisha tunahifadhi pesa tunazozipata katika biashara zetu na kuweza kugawana faida sisi wenyewe kama wanakikundi ili tuweze kujikwamua kiuchumi katika kikundi chetu. Mimi kama kijana napenda kuwashauri vijana wenzangu na wao waamke, wasilale, wazione fursa, wazitafute fursa, watumie fursa hii iliyoletwa na Mheshimiwa Rais wetu ya mikopo ya 10%. Kwa hakika hii ni fursa inayokuwezesha kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Badala ya kukaa na kufikiria siku moja uajiriwe ama kulalamika kwamba hakuna ajira, basi tumia fursa hii ya mikopo, anzisha mradi, kisha mradi huo utakusaidia kujikwamua kiuchumi na kuondokana na wimbi la umaskini na changamoto ya ajira kwa ujumla. Neno langu moja ni kutoa shukrani tu kwa Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kututhamini, kwa kukubali maombi yetu na kukubali kutupatia mikopo kwa ajili ya kuendeleza miradi yetu na biashara zetu.